Jean Charles Ahoua, ça va?
Oui, ça va bien, merci.
Comment est Dar es Salaam?
Bien.
Comment est Simba Sports Club?
Ouais, ça va, tranquille, ça va.
Ça marche?
Ouais, ça marche pas, grâce à Dieu.
Tout d'abord, nous pouvons commencer avec la Ligue NBC ici en Tanzanie. Votre performance, l'assist que vous avez fait sur Simba, le but que vous avez marqué. Comment vous pouvez expliquer?
Bon, en gros, c'est grâce à l'effectif. Nous sommes un groupe solide.
Namshukuru sana Mungu kwa nafasi ambayo nimeipata kuichezea klabu ya Simba. Kuna vitu vya tofauti ambavyo nimeviona siku ya kwanza kipindi najiunga na Simba Sports Club mpaka kufikia sasa. Kwanza utofauti wa ligi. Ligi ya huku watu wako na uharaka zaidi, wanatumia nguvu pale wanapofanya mashambulizi na pia kipindi ambacho wanazuia. Pia umeniuliza kuhusiana na kuassist pamoja na kufunga. Hivyo vyote kwangu naona ni kama mipango ya Mungu. Kitu cha kwanza ambacho naingiaga nacho uwanjani ni kwa ajili ya kuisaidia timu yangu ya Simba kupata alama tatu. Pale ninapofunga na kuassist namshukuru Mungu kwa sababu kila mchezaji anatamani kufanya hivyo vikubwa. Tumecheza mchezo mgumu dhidi ya Azam, walikuwa bora kama sisi na waliweza pia kutumia nafasi chache ambazo sisi pia tuliweza kuzifata. Baada ya hapo tumerejea leo mazoezini kufanya maandalizi rasmi kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya Coastal Union. Tukitoka hapo tunafuata mchezo mkubwa ambao najua ni shauku kwa mashabiki wetu kwa sababu wanatamani kuona tunapata matokeo. Sisi kama wachezaji pamoja na benchi la ufundi tuko tayari kwa mchezo huo kwa sababu tunaamini tunao nafasi kubwa sana ya kupata ubingwa msimu huu kutokana na namna ambavyo sisi tumejiandaa.
Pour le championnat, c'est un très bon championnat.
Lakini mbali na hicho, namshukuru Mungu kwa kuendelea kuitumikia Simba bila kupata majeraha ya mara kwa mara.
Et pour le match contre Yanga, on a tous besoin de ces victoires-là.
Najua maneno yamekuwa mengi kwamba mbali na ubingwa tunaweza kupata pia tuzo ya mchezaji bora, tuzo ya kiungo bora.
Pas seulement que les fanatiques, nous aussi on en a besoin.
Hivyo vyote vinaweza kufanyika kama tu tutatia nguvu sisi kama wachezaji na watu wengine.
Parce que le Yanga nous a battu deux fois de suite. Et nous jouons pour le titre.
Na mbali na hivyo, tunaomba mashabiki wetu waendelee kutuunga mkono kwa sababu wao ndio nguvu ya sisi kufanya vizuri.
Et si pour le titre, on a besoin de 3 points. On sait que le Yanga, c'est... On veut qu'il continue toujours à nous pousser, qu'il continue toujours à nous pousser. C'est le foot, il y a des moments difficiles, comme il y a des moments bons. Donc nous, on a toujours besoin de eux, leur soutien pour pouvoir avancer. Voilà, c'est tout ce que nous, on leur demande, qu'ils soient toujours avec nous, en train de nous soutenir dans les moments difficiles comme dans les moments de joie.